Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Leo hii tumewaiteni hapa kutoa taarifa za makusanyo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mwaka wa 2017/18 ambao tumemaliza hivi karibuni mwezi Juni tarehe 30. Katika mwaka huu wa fedha ambao tumemaliza, TRA imekusanya jumla ya shilingi trilioni 15.5. Makusanyo haya ni sawasawa na ukuaji wa asilimia 7.5 ukilinganisha na makusanyo ya mwaka 2016/17 ambayo yalikuwa jumla ya trilioni 14.4. Lakini pamoja na makusanyo ya mwaka, makusanyo ya mwezi wa sita ambao tumeumaliza hivi karibuni yalikuwa jumla ya trilioni 1.5, na trilioni 1.5 ukilinganisha na makusanyo ya Juni ya mwaka 2017 ni ukuaji katika mwezi wa sita peke yake wa jumla ya asilimia 8. Kwa hiyo kwa ujumla kumekuwepo na ukuaji wa makusanyo na ni jambo jema sana kwa walipa kodi wetu na kwa wananchi kwa ujumla kutambua kwamba tumeweza kufanya vizuri kwa pamoja. Na kwa sababu hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru walipa kodi wote popote walipo kwa kuchangia pato la serikali kwa kulipa kodi zao kikamilifu. Kuwashukuru pia wale wanaoendelea kutoa risiti kwa kila mauzo yao, wale wanaoendelea kudai risiti kila wanapofanya manunuzi, maana hayo yote yamechangia katika makusanyo haya. Lakini niseme tu jambo lingine, makusanyo haya yamewezekana kwa sababu pia tumeona ongezeko la wananchi kuelewa masuala ya kodi kwa ujumla, kwa maana ya kwamba wafanyabiashara wameelewa wajibu wao, wananchi wameelewa wajibu na maana ya halisi kwa nini makusanyo yalibidi, kwa nini kodi inabidi ilipwe. Lakini vile vile niseme ongezeko hili pia limetokana na kampeni kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya ya kusajili walipa kodi wapya. Hakika walipa kodi wapya wamekuwa ni sehemu ya nyongeza ya mapato haya ambayo tunayaona kwa sasa, kwa sababu wengi walikuwa nje ya wigo wa ulipaji wa kodi, lakini wameweza kuchangia pia. Kwa hiyo ni sehemu ya mafanikio haya. Katika kipindi hiki ambacho kinakuja, ambacho tumeanza nacho mwaka 2018-19, ambao tuko katika mwezi wa kwanza kabisa ambao mwezi huu Julai, tunategemea matarajio makubwa sana, kwa maana ya kwamba tunategemea kuongeza usajili wa walipa kodi, lakini pia tunayo kampeni kabambe ambao bila shaka umeshaisikia na wengine mlikuwepo hapo wiki iliyopita wakati inatangazwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kampeni ya msamaha wa asilimia 100 katika riba na katika adhabu za malimbikizo ya kodi. Na kampeni hii tunategemea italeta kodi nyingi sana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanapata ugumu wa kuendelea kulipa au kuendelea na biashara kwa sababu wana madeni ya nyuma ambayo ilikuwa ni kikwazo. Kwa hivyo tunaendelea na kampeni hii. Nadhani kuanzia leo mtaona kwenye vyombo vya habari mbalimbali, matangazo mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii ikihamasisha kila mwenye limbikizo la nyuma ajitokeze, afike katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania aweze kuweka ombi la kuweza kupata msamaha wa malimbikizo ya riba na adhabu. Lakini vile vile kuna wale ambao walikuwa na pingamizi zikiwa aidha TRA tayari kwa kamishona mkuu au zikiwa katika bodi ya rufaa ya kodi. Pia wanaombwa wanaweza kafika, tukazungumza nao, tukapanga utaratibu kama watataka kuendelea na zile rufaa au pingamizi, basi tutafanya utaratibu ili waweze nao kupata msamaha huo. Lakini wakishapata msamaha huo, wana pia miezi 12 ambao wanaweza kulipa ile kodi iliyobaki, kodi ya msingi kwa awamu.
Kwa hiyo ni jambo jema. Tunategemea zoezi hili kwa ujumla litatupa mafanikio makubwa sana katika mwaka huu, kwamba yale matrilioni ambayo yalikuwa yamekaa hayalipiki, basi naona watu wataanza kuyalipa kwa haraka zaidi. Lakini pamoja na hayo, lipo swala la kodi za majengo ambalo nadhani mmesikia kamishona mkuu hivi karibuni amelizungumzia kwa ufasaha kabisa kwamba sasa hivi tunalipa, tunataka watu wajitokeze, wasisubiri mwisho wa mwaka kama ambavyo tumekuwa tukiona watu wanasubiri tarehe 30 Juni, tarehe 25 ndio wanajitokeza. Wana muda wa kutosha. Kuna mwaka mzima kuanzia sasa, tuna miezi 12. Tunategemea kwamba wakijitokeza basi tutaweza kukusanya kodi hii kwa mapema zaidi. Lakini pamoja na yote, usajili wetu wa walipa kodi wapya unaendelea nchi nzima. Kama nakumbuka tulianza Januari usajili wa walipa kodi wapya, maeneo ambayo yalikuwa hajafikiwa tuendelea nao, na hivi karibuni tulishakuwa katika mikoa mitatu. Tulikuwa mkoa wa Geita, tumeenda Simiyu, tumeenda Njombe na mikoa mingine tukafanya kwa wakati mmoja, tukaendelea. Kwa hiyo kampeni itaendelea katika mikoa mingine pia kusajili walipa kodi wapya ambao hawakuwahi kuwepo kwenye daftari letu la walipa kodi. Kwa hiyo tunategemea kwamba hao kila mmoja akichangia kutakuwa na ongezeko zuri tu katika mwaka ujao wa fedha. Lakini pia kuna ule usajili wa machinga ambao nao tunaendelea nao. Nategemea kwamba hili pia kwa wale ambao watafikia kiwango cha kulipa wataweza kuchangia pia. Cha msingi kila Mtanzania aweze kuchangia kidogo kidogo, hatimaye tuweze kupata mafanikio. Na tuseme tu kwamba faida za kulipa kodi nadhani mmeziona wote, mnaona vitu vinatekelezwa, na nafikiri hakika tukitoa taarifa hivi na wananchi wakiona mambo ambayo yanatekelezwa na serikali, nina hakika kwamba moyo wa kulipa utaendelea kuwepo, na hakika kila mmoja atalipa akitambua kwamba pesa zinaenda kufanya nini. Kama ambavyo tumeona mifano michache ambayo tayari ipo. Tumeona ujenzi wa miundombinu, mabarabara, madaraja yanajengwa. Tunaona kuwasili kwa ndege yetu iliyowasili wiki iliyopita. Tumeona standard gauge inaendelea kujengwa. Tumeona huduma za maji zinaendelea kutolewa na miradi inajengwa sehemu mbalimbali. Elimu, tunaona upande wa afya, vituo vya afya vinaendelea kujengwa. Yoyote ni vielelezo vya matumizi ya pesa hizi.